Haya, mnyambuliko wa vitenzi. Mnyambuliko ni hali ya kurefusha vitenzi. Na unarefusha vitenzi vipi? Unarefusha vitenzi kwa sababu unaangalia mzizi wa kitenzi, na ule mzizi wa kitenzi unauongezea nini? Viambishi. Kwa hivyo unaongezea viambishi awali na viambishi nini? Tamati, ili urefushe. Kwa hivyo kule kurefusha huu mzizi ndio tunakuita kufanya nini? Mnyambuliko, yaani unanyambua. Kwa hivyo kuna kauli mbalimbali kuna kauli mbalimbali. Kwanza kuna kauli ya vitenzi vyote utavipata katika kauli ya kufanya nini? Ya kutenda. Kisha unaambiwa unyambue katika kauli tofauti baadaye. Sasa ukiangalia neno kutenda, angalia hilo neno kutenda. Sema kauli moja unajua, kuna kauli ya kutendua. Kuna kauli nyingine gani? Tendea. Kuna kauli gani nyingine? Tendesha. Tendesha. Sasa ukiangalia hapa mzizi ni nini? Sehemu ambayo imerudiwa rudiwa sehemu zote ni tend. Kwa hivyo ukiambiwa weka katika kauli ya kutendesha, mzizi si ulikuwa nini? Tend. Si ulikuwa kutend? Si ulikuwa hivyo? Kwa hivyo unapigia mstari hapo. Si unaona ni esha. Esha, na wakati wote kunakuwa na kishio a, si ndio? Kwa hivyo hapo ile imebaki ni nini? Esh. Yaani nasema hivi, si tumesema kuna kauli ya kutenda, kutendua, sehemu ambayo imerudiwa yote ni ku, ni kutend. Si umeona ni kutend? Kwa hivyo kutend ndio mzizi. Kwa hivyo ukiambiwa katika kutendesha, uandike katika kauli ya tuseme kwa mfano kutendesha, unapata kuna mzizi kutend. Si unaona hivyo? Kisha umebakisha esha. Si umebakisha esha? Kisha wakati wote a inakuwa nini? Kiishio. Si inakuwa kiishio? Kwa hivyo pia hiyo unaondoa, unabaki na esh. Kwa hivyo wakati wote ukigeuza iwe katika kauli ya kutendesha, unahakikisha kuna hii esh au wakati mwingine ni ez, si ndio? Unahakikisha hizo mbili ndizo ziko zinakamilishia pale mwishoni mwa kile kitenzi cha kitenzi ambacho umepewa. Yaani ukipewa mzizi, unahakikisha ule mzizi ukiambisha mzizi wa kile kitenzi umepewa, unahakikisha una esh ama nini? Ez. Ukiambiwa ni kauli ya kutendua, tumesema mzizi ni kutenda. Kwa hivyo kuna ua, si ndio? Kwa hivyo asi tumesema ni kishio. Unahakikisha kuwa mzizi wa kile kitenzi ambacho umepewa una nini? U. Kama kiambishi tamati mwishoni, si ndio? Haya, unaweza kupewa kauli nyingine ni kauli ya kutendeana. Tumesema kuna kutend, si ndio? Unaondoa, si umebakisha eana, unaondoa kishio, unabaki eana. Kwa hivyo unahakikisha ean kwenye baada ya kugundua mzizi wa kile kitenzi umepewa. Si mzizi unanyambua kwanza. Ukijua mzizi wa kile kitenzi ambacho umepewa, unahakikisha viambishi tamati kuna hii n, ian. Unaelewa? Wakati wote unaondoa hii kutenda. Kwa hivyo tuone katika mnyambuliko una kauli ya kutenda. Si tumeambiwa wakati wote unakuwa na kutenda, zote zinakuwa katika kauli ya kawaida ya kutenda, si ndio? Vitenzi vyote unapewa. Kwa hivyo kauli ya kutendea, ukiondoa tend unapata nini? Ukiondoa kutenda unapata ia, si ndio? Na wakati mwingine inakuwa ea au ia, si ndio? Inaweza kuwa ea au ia. Kwa hivyo ukiondoa a, zinabaki i au i, lazima mojawapo iwe pale mwishoni. Kwa hivyo ndio maana pale ukipewa pika una nini? Pikia. Si unaona pikia? Baada ya mzizi pik, si unaona ile i iko pale nilikuwa nakwambia. Chess, baada ya mzizi chess, unaona ile e? Ndio maana nasema kijana alimpikia mama au Walichezea nini uwanjani. Yaani unaambiwa kitendo kilitendwa kwa niaba ya mtu mwingine, si ndio? Unatenda kwa niaba ya mtu mwingine, badala ya mtu huyo kutenda, wewe ndio unafanya nini? Unatenda. Tuangalie kutendwa. Kwa pale kwa kutendwa. Kwa hivyo tumesema umeondoa ile tend, si ndio? Si umeona ile wa ndio imebaki. Ukiondoa, si umebaki na wa. Sasa lazima wa iwe pale. Angalia linda. Kitenzi kama ni linda inapaswa kuwa lindwa. Si ni sawa? Si umeongezea ile wa. Hawajaweka lindwa pale, wameweka linda. Sasa haipaswi kuwa linda, inapaswa kuwa lindwa. Unasikia? Cheka inapaswa kuwa nini? Chekwa. Si umeona ile wa iko pale? Ile wa nimekwambia. Lazima iwepo mwishoni ile wa, kuonyesha kinachopata, si ndio? Au kinachopokea nini? Athari. Yaani kinachofaidika au kinapokea athari fulani. Kutendewa. Sasa katika kutendewa nimekuambia inakuwa nini? Kuna ile inakuwa eu au iu. Hizo mbili. Ukiondoa katika kauli, sio ungesema ya kutendewa. Tumeondoa tend na a, inabaki eu au iu. Baadaye ndipo unapata zingine zinaongezewa nini? La. Angalia hapa, kauli ya kutendewa ni kitendo kinatendwa kwa niaba ya mtu mwingine. Maria alipewa nini? Zawadi. Si unaona EW? Haya, kuna tobolewa, mlango ulitobolewa. Si unaona EW? Nipe neno lingine katika hii kauli ya kutendewa. Neno ambalo liko katika kauli ya kutendewa. Chezewa, vizuri, chezewa. Somewa vizuri. Pigiwa vizuri au imbiwa. Tano, kuna kauli ya kutendeka. Yaani kitendo hicho kina uwezekano wa kutendeka au kina uwezekano wa kufanyika. Tibika. Sasa ukija hapa tendeka, si umeondoa ile tend, umebaki na eka au ika, ndio inabaki ukiondoa hii a pia. Hivi ndio unapaswa kuhamisha. Kwa hivyo ndio maana unaambiwa tiba inakuwa tibika, si ndio? Chukua inakuwa nini? Chukulika. Ukimwi hautibiki. Mfuko haufanyi nini? Hauchukuliki. Panga inakuwa nini? Panga katika kauli ya kutendeka, pangika. Vizuri sana. Piga, piga, pigika. Haya. Soma. Si umeona hiyo ina i? I inakaa sawa. Haya. Cheza, cheza, chezeka vizuri. Sita, kuna kutendana. Angalia kutendana. Nimesema ukiondoa tend na aya mwisho, si unaona an. Kwa hivyo ni kufanyika kwa kitendo na kitendo hicho kinaathiri wenyewe. Walipigana, yaani wote ndio wanaathirika baada ya kutenda kile kitendo. Walipigana, walitambuana, walipeana. Kwa hivyo panga, pangana vizuri. Soma.
Somana.
Ni somana, somana. Kwa sababu kuna someana.
Samahani,
Soma, someana.
niko na swali.
Aha, uliza.
Ukiinyambua ni lazima ilete maana?
Lazima iwe na maana. Kama haina maana neno hilo haliwezi kufanya nini? Haliwezi. Kuna maneno ambayo hayawezi yakawekwa katika kauli mbalimbali tofauti. Kuna yale ambayo ukiyanyambua hayawezi. Hayo unaacha yakiwa nini? Yakiwa bila kunyambulika. Kuna yale ambayo hayawezi yakanyambulika. Ukiona haiwezi ama neno hilo ambalo umenyambua halina maana, haiwezi. Si ni sawa? Twende katika kauli ya kutendeana. Haya, imba, imbiana. Si unaona hivyo? Cheza, lima. Ndio maana unasema soma. Si unaona sasa katika kauli ya kutendana ni somana, si ndio?
Lakini katika kauli ya kutendeana ni someana, si ni sawa? Haya, twende kauli ya 8, kutendesha. Ndio maana unaambiwa kosa.
Kopesha.
Hapo ni kudekeza. Cheza, cheza, chezesha.
Chezesha.
Soma, piga,
Somesha. Pigisha.
Imba.
Imbisha.
Haya, twende katika kauli ya kutendeshwa. Kutendeshwa, angalia zile utapachika ni esh au ish. Si unaona? Inaweza kuwa hii E S H W au I. Unaelewa? Zote mbili. Haya, twende pale. Ukiambiwa panga, pangishiwa, si ndio? Pangishwa, si ni pangishwa? Umepewa cheza, umeambiwa ni nini? Chimba. Haya. Soma,
Somesha.
imba.
Imbisha.
Twende katika kauli ya kutendesheana, si unaona? Kutendesheana, shean au shian ndio mzizi. Kwa hivyo unaambiwa pale piga,
Pigisha.
piga
Pigisha.
ni pigishana au nipigishiana. Kopa. Alafu soma, someshana, si ndio?
Somesha.
Si somesheana, ni someshana, si ni sawa? Cheza,
Chezesha.
chezeshana, chezeshana. Kwa hivyo unaona zote hazijawekwa ile e. Nipige tu, oh, zinawekwa pale mwishoni, si ni sawa? Zinawekwa pale mwishoni. Pigishana, imbishana, pangishana, si ndio? Twende kwa 11, kutendeshana. Kutendeshana. Kwa hivyo mzizi pale ni eshan au ishan, si ndio? Haya, angalia kufanyizana kitu. Toka, toka,
Tokesha.
toka, ni tokezana. Toka, tokezana. Cheza, chezeshana. Kwa hiyo unaweka ile za au sha, unaweka za au sha, zan au shan, unaweka zan au shan. Tumesema cheza ni chezeshana, piga, pigishana, pigishana. Toa mfano, pigishana. Soma,
Someshana.
someshana. Haya, kuna kutendeshea, cheza, chezeshea. Andika hapo. Soma, someshea. Imba, imbishia. Sema, semeshea. Kisha kuna tendesheka. Cheza,
Chezesheka.
vizuri. Chezesheka, chezesheka. Andika hivyo, chezesheka. Umeandika hiyo? Soma, somesheka. Soma, somesheka. Andika huo mfano. Piga, pigishika. Kutendama ni kama kitu kimekwama. Ficha, fichama. Ganda, gadama.
Gadama.
Kisha kuna tendata, ni kama vitu vinagusana au vinashikana. Fumba, Fumbata. Okoa, okota. Ni baadhi tu ya vitenzi ambavyo vinaweza enda katika kauli ya kutendata. Kauli ya kutendua ni kuonyesha kinyume. Funga, fungua. Tega,
Tegua.
Chimba,
Chimbua.
Panga.
Pangua.
Sawa, kwa hivyo tuangalie jedwali. Kuna zile ambazo zitaweza, zingine hazitafanya nini? Kwa hivyo pale ulianza na penda. Penda ukasema penda, pendeana, pendezwa, pendezana, pendezea. Ya pili ukapata ni kalishwa, si ndio? Kwa hivyo katika kutenda ni kaa. Kaa, kaliana. Penseli au kalamu nyeusi nisema nini? Kaa, kaliana, kalishwa, kalishana, kalishia. Acha, achiana, achishwa, achishana, achishia. Vaa, valiana, valishwa, valishana, valishia. Enda, endeana, endeshwa, endeshana, endeshea. Sema, semeana, semeshwa, semeshana, semeshea. Funga, fungiana, fungishwa, fungishana, fungishia. Ridhi, ridhiana, ridhishwa, ridhishana, ridhishia. Lima, limiana, limishwa, limishana, limishia. Lia, liliana, lizwa, lizana, lizia. Kutoka pale tuangalie tulisema lile zoezi, si ndio?